This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
The benefit of seeking the face of God. Kwa nini mambo haya Roho Mtakatifu anatuletea? Kwangu nimepata kujua ya kwamba Mungu anataka tuweze kuelewa makusudi ya moyo wake. Amen. Hiyo ni moja ya kwamba Mungu anataka tuelewe makusudi ya moyo wake. Na pia Mungu anataka tuelewe karakta yake. Mungu anataka tujue karakta yake. Na Mungu pia anataka tujue personality yake. Hallelujah. Mambo haya Mungu anatufunza ili pia tuwe na capacity na ability ya kuweza kumuelewa na kumjua. Kwa sababu tunapozungumza mambo ya seeking the face of God, tunamaanisha kutaka kujua makusudi ya moyo wa Mungu. Pia tunamaanisha kutaka kuelewa kile kilicho katika moyo wa Mungu. Pia tunamaanisha kutaka kujua intent ama makusudi ya Mungu katika jambo hili ama lile ama lile. Sasa leo nasikia tumeenda mbele ya Mungu kutafuta uso wa Bwana. Tuna mambo ambayo tunataka ufunuo kutoka kwa Mungu, na tuna mambo tunataka kuyaelewa kutoka kwa Mungu, mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kutueleza tuelewe, mambo ambayo hata sisi hekima yetu haiwezi kutusaidia kujua. Haleluya. Unaposikia tunaingia katika maombi ya kutafuta uso wa Bwana, ni kusema tunataka kujua siri za moyo wa Mungu ambazo yeye huwafunulia wapenzi wake wale ambao wanamtafuta kwa moyo uliovunjika. Unaweza ishi hii dunia, uishi maisha tambarare, maisha ya kawaida, na unaweza ishi hii dunia uishi maisha ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mtu wa Mungu kujua moyo wa Mungu, kujua makusudi ya Mungu, kwa sababu makusudi ya Mungu na nia za Mungu ni kama rasilimali iliyofichwa. Mtu apatagi tu ovyo ovyo, they are not something to pick on the road. Ni vitu zinahitaji upasuu Mungu. Amen. Umtafute. Amen. Kwa njia ya kutenga masaa yako ya kukaa mbele yake, kwa njia hii ya kukosa kula na kunywa, kwa njia hii ya kutoka katikati ya watu, uende mahali ambapo ni wewe tu na yeye. Bwana asifiwe sana. Kama Danieli vile ambavyo alivyokuwa mtu wa kufunuliwa na Mungu mambo makubwa, kwa sababu tunajua Danieli alijizoeza kwenda mbele za Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Alizoea kutoka Danieli 9, Biblia inasema kwamba aliposoma maandiko ya Jeremiah akajua walitakiwa kukaa katika nchi ya utumwa wa miaka 70.
Alipofika mahesabu akaona miaka 70 imekwisha na hawatoki katika utumwa. Biblia inasema akaingia kwenye maombi, akajua ni dhambi za baba zake, akaanza kuungama dhambi hizo katika verse 5 ya kitabu cha Jeremiah 9, I mean Daniel 9. Akaanza kutubu hiyo dhambi sababu Mungu alimfunulia. Na kutoka hapo tunaona mobilization ya Mungu ikiwafungua wana wa Israeli watoke Misri. Kuna mambo unaweza pinganaga nayo na upigane nayo kama mtu wa Mungu, na ujui inatoka wapi na ujui ni kwa nini. Kuna mambo ambayo yanaweza kukuzunguka yawe ni ya mateso na ujui yanatoka wapi. Ni Mungu tu anajua, ni siri ya Mungu. Siri za Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, zinao wale wamchao Bwana. Mungu hufunulia siri zake wale ambao wanamtafuta. Ukimtafuta kwa bidii atapatikana kwako. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza juu ya benefit of seeking the face of God. Na hii ni sehemu ya pili kama vile nilisema. Nilikuwa tunaeleza ni kwa nini tunatafuta uso wa Bwana. Na kuna hadithi nataka iwe reference yako. Iko katika kitabu cha Samueli wa pili chapter ya 5, ni hadithi ya Daudi, itatusaidia kuelewa. Wakati Daudi alifanyika mfalme, kutoka mstari wa 17, Wafilisti waliposikia Daudi amefanyika mfalme, that's 2 Samuel chapter 5 mstari wa 17. Wafilisti waliposikia Daudi amefanyika kuwa mfalme, wote wakaungana pamoja wakaja kumvamia Daudi. Biblia inasema they came in full force kumtafuta Daudi. Biblia inasema ya kwamba lakini Daudi akafanya nini? Alipopata hiyo habari akashuka akaenda ngomeni. Ngomeni ni kwa cave. Ngomeni ni mahali pa kujificha. Ngomeni ni mahali ambapo maadui hawangemkuta. Ngomeni ni mahali hata watu wao hawangejua pale yuko. Lakini nataka ujue ya kwamba Daudi alienda pale ili aweze kuwa na wakati na Mungu wake. Kuna maisha ya Mkristo, ushindi wake upatikana katika nyumba ya siri. Kama vile sasa umetoka nyumbani, uko hapa, wengine hawajulikani kule wako, wengine hawajulikani kule wako, lakini hapa si kwao. Kwa hivyo hapa ni pahali pako pa siri. Kuna mambo ya ukuu wa Mungu ambayo unapokea saa ile tu ni wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 18 na mstari wa 19. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 19, basi Daudi akauliza kwa Bwana, aka enquire kwa Bwana, ndio Kiingereza kinasema. Hiyo neno la kuenquire ama kuuliza kwa Bwana ndio neno la kutafuta uso wa Bwana. Ni kutaka kujua wewe Mungu katika jambo hili kuko namna gani. Bwana asifiwe sana. Ni posture ya maombi. Do I call it a posture or yeah? Is a kind, ni an art of prayer. Ni njia ya maombi. Amen. Ni njia ya hii. Basi haya ni maombi. Lakini maombi haya, mtu ingia katika maombi haya akiwa na moyo wa kutaka kujua kutoka kwa Mungu mambo yaliyofichika. Angalia for David hapa, Mungu alimteua akiwa mtoto na akamiminiwa mafuta na ikasemekana atakuwa mfalme. Amepata shida miaka mingi sana. Sauli anataka kumuua, anapotelea katika jangwa. Lakini at this time promise ya Mungu imetimia. Daudi amefanyika mfalme. Saa ile tu amefanyika mfalme, Wafilisti wanaguruka wote.
Wanaungana wote. Na hii ni Mungu alimwambilia. Lazima ujue ya kwamba katika kila uplifting ya Mungu, shetani usanya adui zake kutaka kuja kukuharibu na kukuondoa na kukuua na kukunyang'anya. Katika kila baraka, angalia kando na kando, chini na juu, uangalie shetani ile iko. Kama unaona upingamizi, rudi kwa Bwana. Kuna wakati unapoona upingamizi, hauingii katika spiritual warfare, hauingii katika vita vya kiroho. Hata kama unajua kuomba, hata kama Mungu alikuambilia kwa unabii jana, hata kama alikuonyesha kwa maono, hata kama ulitembelewa na Mungu, hautakiwi kwenda kupigana. Unatakiwa kutulia, kujitenga, kunyamaza, kuelekeza moyo wako kwa Mungu. Ukiwa na moyo wa kutaka kuuliza Mungu kwa nini, hivyo ndivyo Daudi alifanya. Kwa nini mambo haya yamenikuta? Kwa nini Wafilisti wamenijia namna hii, na wewe Mungu ndio uliniambia? Wewe ndio uliniambilia ufalme huu. Sasa Biblia inasema Daudi akauliza kwa Bwana, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Daudi akapata okay kutoka kwa Mungu. Akapata kujua Mungu ako na sehemu katika vita hii. Wandugu na wadada, saa ingine pengine tunapiganaga vita vya kiroho peke yetu. Hakuna kitu kizuri kama kupigana vita pamoja na Mungu. Na unajua Mungu si kupigana na piganaga, yeye anaitwa Mungu wa ushindi. Lazima umuite ili wewe upokee ushindi wa Bwana. Hiyo ndio siri kubwa ya Daudi. Haleluya. Nimesema hii ni hadithi ya kutusaidia kuelewa kile ambacho tunafanya. Biblia inasema ya kwamba Daudi akaambiwa na Mungu vile atafanya. Kwa hivyo mstari wa 20, Daudi akaenda pale Perazim, huko akawashinda Wafilisti. Saa ile Daudi aliona vile amewashinda, walikuwa wengi na yeye ana watu wachache. Akasema hakika huyu ni Bwana amewafurikiza adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Akaona uwepo wa Bwana umekuja, umewafurikiza, ni kama flood. Si yeye, lakini yeye alipigana, lakini kwa uwezo wa Mungu, akiwezeshwa na Mungu. Kama hangeenda kuuliza kwa Mungu, hiyo vita hangeshinda. Wale watu walikuwa wengi kumshinda. Haleluya. Nataka ujue kwamba shetani hachokagi, hana aibu. Ukimshinda jana, kesho ataingia asubuhi. Usije ukafurahia kwamba umemshinda shetani. Ndio, sisi ni zaidi ya washindi, lakini tukiwa katika dunia hii tuko katika vita. Akishindwa upande huu, anageuka upande huu mwingine. Mstari wa 22 anasema mara tena waliporudi kwao wakakusanyana tena, tena wakakuja mara ingine, wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Mstari wa 23, naye Daudi alipouliza kwa Bwana, angalia tena hakuenda aseme ati jana nilishinda, akarudi tena kwa Mungu kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Najua hata leo kuna watu wengi wamekuja maombi, hata bila wewe kujua, maombi unayoomba ni ya kutafuta uso wa Bwana. Inamaanisha kutaka kujua, sababu yeye anajua mwisho kutoka mwanzo. Hakuna kitu kilichofichika, hakuna mawazo yaliyofichika, hata plans za shetani hazijafichika. Whatever you are going through, God knows the answer. Na vile umekuja ukatulia mbele zake, hiyo ndio kutafuta uso wa Bwana, na hiyo ndio ushindi. Sababu unajiachilia mikononi mwa Mungu ili Mungu akupiganie na njia yake. Ndipo Daudi anasema hizi vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Mungu amefurikiza maadui zangu kama vile maji yanaleta gharika. Hallelujah. Hata wewe nakuombea in Jesus name. Uache kupiganaga vita vyako, lakini uwe mshiriki wa Mungu katika ushindi wake. Kuna wandugu na wadada hawakuelewa. Wale wameelewa wainue mkono wao juu. Leo nakuombea katika jina la Yesu.
Usipiganage vita vyako, bali uwe wa kupokea ushindi wa Bwana. Leo nasema Mungu afurikize adui zako kama vile maji yanavyogarikisha nchi, hata wewe adui zako wagarikishwe. Haleluya. Hata shetani akirudi mara ya pili, Mungu amfanyie hivyo hivyo. Saa ile hao Wafilisti warudi mara ya pili, Daudi anasema hakuenda tena kupigana aseme jana nilishinda. Alirudi kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Hapo Mungu pia akampa formula, usiende kama ile, go straight up but cycle around behind them and attack them in front of the balsam trees. As soon as you hear the sounds of marching in the tops of the balsam trees, move quickly, because that will mean the Lord has gone out in front of you to strike the Philistine. God has gone out before you. Usiende vile ulienda, sasa enda na formula ya Mungu. I want to let you brethren know, kila wakati Mungu ana formula yake mpya, si kama ya jana. Mambo yanayorudia, majaribu ya shetani hakuna mapya, ni yale yale vile alivyokuwa, hakuwagi na triki mpya. Kama si wewe aliletea, aliletea ndugu mwingine ama aliletea dada mwingine. Shetani ana kitu kipya, lakini kila plani ya shetani Mungu akuwa na formula yake ya kumshinda. Akigeuza upande mwingine, Mungu naye anamgeuzia upande mwingine, ama Mungu yuko tayari. Hata sehemu ya pili bado Mungu alikuja kuleta ushindi. Mtu anisaidie aseme amen. Na sasa hivyo ndio umuhimu wa kutafuta uso wa Bwana, ili tuweze kupokea ufunuo wa Bwana, ili tuweze kuelewa makusudi ya Mungu. Zaburi 105 mstari wa 4 inasema, seek the Lord and his strength, seek his presence continually. Unapotafuta uso wa Bwana katika uwepo wake, unapokea nguvu zake. Unapotafuta uso wa Bwana, neema hiyo hukuja na nguvu za Bwana za ushindi. Haleluya. Ndiposa Daudi akasema, mimi natafuta uso wa Bwana siku zangu zote, kwa sababu hapo ndipo ninapata ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba benefit ya kutafuta uso wa Bwana ni ya kwamba tunapokea nguvu za kiroho za kushinda adui zetu. Tunapokea nguvu za kiroho za kushinda adui zetu. Hapo kile unaona katika hadithi hii nimesoma ya Daudi ni ya kwamba tunaona Daudi anashinda adui kwa nguvu za Mungu. Ndiposa anasema ni kama maji yaliyogharikisha. Bwana asifiwe sana. Uko hapa unaomba na uko nje Mungu anakupigania. Uko hapa unaomba, ukitoka hapa unakuta mambo yalipinduka ama yaligeuka. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine ambaye tunaona ni Danieli. Katika Danieli 10 inasema Danieli alikuwa anaombea watu wao. Katika Danieli chapter 10 and verse 2 anasema ya kwamba katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamilifu. Alikuwa mahali pa maombi, alikuwa ngomeni. Anasema ya kwamba, tuendelee tu, si kula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu. By that tunajua alikuwa katika maombi, alikuwa katika kufunga. Wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. 21 days. Praise the name of the Lord. Mstari wa 4 inasema ya kwamba na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, Niliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi kutoka Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake ni miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Hiyo tunatuambia huyu mtu alikuwa ni celestial, alikuwa ni mtu wa mbingu. Haleluya. Danieli alikuwa mbele ya Mungu anatafuta uso wa Bwana kwa sababu ya watu wao. Akatokewa na malaika. Bwana asifiwe sana. Mwili wake ulikuwa kama, okay, tumesoma hapo. Okay. Na uso wake, somebody is helping me. Na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Tuendelee. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, na naam, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono hayo, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha, lakini hawangeweza kuelewa. May God forbid mtu asiwe hapa na akose kukutana na Mungu. Mungu asitutembelee na ukose kuonana na Mungu. Lakini hapa nataka kukuambia ni wale wamejitayarisha mioyo yao. Biblia inasema ya kwamba a humble spirit and a contrite spirit God will not deny. Mtu ambaye amevunjika moyo, amenyenyekea mbele za Mungu, Mungu hawezi kosa kumbariki. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ndugu na wadada, hii ni portion ya wale watu ambao wamekuja kunyenyekea mbele za Mungu, wale wanatembea katika njia sawa na Mungu. Hawa ndio wana ruhusa ya kufunguliwa mbingu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaona Danieli walikuwa na watu wengine, lakini watu hao wengine walisikia tu commotion, lakini hawakufanya nini? Hawakuona. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 10 inasema, mstari wa 10 inasema, natazama mkono ukanigusa, akaniweka juu ya magoti yangu na viganja vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendayo sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Mstari wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza. Angalia, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Twende mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21. Mbali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa Danieli anafunuliwa ati kutoka siku ile ulianza maombi ndio nilitumwa nilete ujumbe, lakini nikapatana na upingamizi. Ulipoendelea na maombi, maombi yako ni kama yalikoroga mbingu, majeshi ya mbinguni yakawachiliwa. Ndiposa niko hapa. Nataka ujue ndugu na dada, maombi yako hufanya kazi kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Urelease nguvu za ushindi katika maisha yako. Na kama Danieli aliwachilia kutafuta uso wa Bwana aende siku 2 3 ama 10 ama aende 20 asimalize 21, mtu anisaidie, kungekuwa namna gani? Angepata ushindi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kutafuta uso wa Bwana unahitaji mtu ambaye amemaanisha, mtu persistent, mtu anaweza vumilia, mtu anaweza stahimili mateso ya kukaa mbele za Bwana. Danieli anasema sikukula kitu kizuri, nilikuwa namna hii siku 21, sikulala kwa nyumba, nililala nje. Lazima uweze kustahimili mateso haya yote. Haleluya, ni yaite mateso. Sacrifice hii yote lazima uistahimili.
Hauwezi kupata utajiri wa Mungu kama hakuna gharama umelipa. Wandugu na wadada, hatuwezi kupata breakthrough kama hakuna gharama tumelipa. Hata Yesu alitulipia gharama msalabani ili tupate uzima wa milele. Ufalme wa Mungu ni wa gharama. Haleluya. Kutoka kwa Adam, kutoka kwa watoto wake, walitoa sadaka kama gharama. Mungu akaitisha wana wa Israeli kondoo za kutolewa kafara. Ni gharama walikuwa wanalipa. Ndio wokovu tumepewa bure sisi, lakini Yesu aligharimikia na Mungu aligharimikia. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 10 ya kwamba ilimgharimu Mungu kumtoa Yesu akarithika wakati Yesu alikuwa anateseka. Wandugu na wadada, hii mambo ya kutafuta uso wa Bwana ina gharama yake, ina utamu wake, lakini ina gharama. Asante kwa hiyo, amen. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Mungu akubariki hata wewe saa hii umechelewa, lakini mbinguni hakuna kuchelewa. Nyinyi wote mna baraka. Are you getting what I'm talking about? Ya kwamba seeking the face of God. I'm on this point ya kwamba urelease majeshi ya mbinguni kuja kutupigania. That was the basic point. Hallelujah. Sasa unaona huko hapa mbinguni kuna kukorogwa fulani. Hata kama unajisikia ni kama unataka kukwisha ama unajisikia huna nguvu, unakoroga mbinguni. Daniel anasema alikuwa hawezi kula, hawezi simama. Ukisoma hiyo chapter, hata alikuwa amelala chini siku 21, njaa imemkaba, shida imemkaba. Wandugu na wadada, lakini unaona katikati ya watu walikuwa wameenda mountain for prayer, mioyo yao Mungu hakukubaliana nayo, alikubaliana na moyo wa Danieli, such that aliposhuka hao wengine hawakuelewa. Usipitwe na wakati wa Mungu kututembelea. Usipitwe na wakati wa Mungu kukutembelea. Usipitwe na wakati wa Mungu kukutembelea. Unaweza kuwa hapa uwe njaa bure. Danieli alisikiwa kwa nini? Kwa sababu ya attitude ya moyo wake kunyenyekea mbele za Bwana. Hallelujah. Kama tunataka kupata mbingu itufungukie, tunapokuja Mizpah, anza kutayarisha moyo wako kutoka nyumbani. Anza kufunga unapotoka nyumbani. Anza kuongea na ndimi unapotoka nyumbani. Unapoingia kwa gari yako, anza kuongea kwa ndimi. Unapoingia kwa matatu, wacha moyo wako uwe connected. Unamwambia Bwana, ninajitayarisha, ninaenda kukutana na wewe. Anza kujitayarisha ndugu na dada. Waisraeli waliambiwa jitayarisheni, mfue nguo zenyu, Mungu atakuja kukutana na nyinyi chini ya mlima. Wakafua nguo zao, lakini Bwana alipokuja walitoroka. Lazima utayarishe tu si mavazi ya nje, utayarishe hata moyo wako, unyenyekeze mbele za Bwana. Wandugu na wadada, kuna mambo makubwa Bwana angetaka kutufunulia sisi kama waombezi, na tuko determined kutoka msimu huu, ndiposa Bwana anatufunulia mambo haya. Wandugu na wadada, be part of the great move of God on this mountain. Be part of the great move of God on this mountain. Anza nyumbani, nasema naenda Mizpah. Bwana kutana na sisi Mizpah. Bwana leta ufunuo wako. Bwana naenda Mizpah. Anza Jumatatu kama ukijua utakuja Jumaa. Anza kumwambia Bwana, tayarisha mawazo yangu, tayarisha moyo wangu. Unaweza kuja hapa uwe kama hawa watu walisikia mgurumo. Unaweza kuwa pia ni kama watu walikuwa pamoja na Paulo, walisikia mgurumo, mtetemeko, lakini hawakusikia sauti ya Yesu akisema mimi ni Yesu. Nizione Sauli, Paulo ndio alisikia sauti. Naomba niwe mmoja wa kusikia kile wengine hawasikii. Mtu hakusikia vile nimesema. Naomba niwe wa kusikia kile masikio ya kawaida hayasikii. Naomba niwe wa kuona kile macho ya kawaida hayaoni. Na kuombea katika jina la Yesu uwe wa kusikia kile masikio ya kawaida hawasikii. Ukiwa katikati ya watu, Mungu awe anakunenea. Ukiwa katika matatu, Mungu anakunenea. Ukiwa barabarani, Mungu anakunenea. Ukiwa unaendesha gari, Mungu anakunenea. Mungu wewe akikubeba na mikono yake. In Jesus name. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nimesema praise the name of the Lord. Nakwambia wandugu na wadada, maombi ya kutafuta uso wa Bwana kumbe ukoroga mbingu, ukoroga majemadari wa mbinguni. Danieli anaambiwa kutoka siku ile ulianza kuomba nikatumwa, lakini mpingamizi wa area Sababu kila area ina mpingamizi. Familia yenu ina mapepo wapingamizi. Pale unafanya biashara kuna mapepo wapingamizi. Pale unahudumu kuna mapepo wapingamizi. Wakuu wa Wajemi, wakuu wa nchi hiyo, wale ambao ni wakuu wa madhabahu ya dunia, madhabahu ya kishetani, wanarandaranda. Hawa ni viumbe vya kiroho za upingamizi, zinarandaranda katikati yetu na ulimwengu wetu. Lakini pia ujue ya kwamba maombi yetu ndio upenya mbingu, inatutengezea njia mahali mapepo hawezi kuelewa. Biblia inasema malaika akamwambia Danieli, kutoka siku ya kwanza ulipoanza maombi ndio nilitumwa, lakini upingamizi wa hali ya dunia ukanipata. Lakini ulipoendelea na maombi ukakoroga mbingu, mbingu ikawachilia majemadari. Hata sasa wananipigania, hata leo ninajua wanatupigania. Tukiwa hapa Mizpah kuna majemadari wa Mungu wanatupigania. Tukiwa pale ulipo katika maombi kuna majemadari wa Mungu wanatupigania. Hawatawaachilia, hawatawaachilia mpaka ujumbe wa Bwana utimilike. Hawatawaachilia mpaka ndugu na dada upate ushindi. Kama uko hapa unainua mikono yako, mwambie Mungu ni asanti kwa majeshi yako mbinguni yananipigania. Majeshi yako Bwana yananipigania. Majemadari wako wamesimama na upanga kutoka juu mbinguni, ndiposa shetani hawezi shinda. Shetani hawezi shinda, hata kama anaonekana amefunga mbingu, huo ni uongo. Majemadari wa Bwana wamesimama na panga za kibinguni, in Jesus name. Oh, asante Mungu mtakatifu. Rapakarabu shalaba. Repekeribi shalaba selebe. I believe it in Jesus' name. I believe it in Jesus' name. I believe it in Jesus' name. Something is happening. Naamini ya kwamba kuna majeshi hata saa hii. Hata saa hii kuna majeshi ya Mungu. Ukiwa katika maombi, wale wako manyumbani, kuna watu wanaombea manyumbani, everywhere in the world. Majeshi ya Mungu yamesimama kwa sababu yetu. Leo nataka kuhakikisha katika jina la Yesu, shetani hawezi pata ushindi, Mungu hawezi kumruhusu, na kile Mungu ametuasirishia ni chetu na watoto wetu. Kile Mungu ametaka kutupea ametupea. Haleluya. Wacha nikuambie wandugu, shetani hawezi pingana na Mungu as long as tunafanya maombi. Shetani hawezi kutunyang'anya na kutupingia kile Mungu ametuwekea. That's ours. Hiyo ni yangu. Haleluya. Usiingie katika vita vya kiroho na uoga dada. Usiingie na vita vya kiroho na uoga ndugu. Unapoingia kwenye maombi, Mungu na yeye anahusika. Haleluya. Mungu na yeye anahusika. Unapoingia kwenye maombi, mbingu ya Mungu inahusika. Inahusika. Mbingu ya Mungu inahusika. Hauko peke yako. Mtu mwingine alikuja akaniambia, unajua apostle, mimi sina nguvu ya kuomba, nimekaukiwa. Nikamwambia hapana, hujakaukiwa. Hapana, si nguvu ya mwili, ni nguvu ya kiroho. As long as unatafuta uso wa Bwana, nguvu za Bwana zinakuwa released katika ulimwengu wa kiroho. Daniel alikuwa ametafuta uso wa Bwana siku 21, amelala flat. Hiyo ni kusema hata magoti ilikuwa haina nguvu. Mwili haukukuwa na nguvu wa ndugu. Si wewe wa kwanza kukosa nguvu. Hapana. Hapana. Hallelujah. Na unapokosa nguvu, una charge ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya pili, kutafuta uso wa Bwana huwa una release nguvu za kiroho ambazo huweza kupenya katika moyo wa Mungu ili tuweze kupokea utajiri wa Mungu. Hallelujah. Kama vile Bwana alivyotufunulia kwamba hiki ni kisima chenye utajiri wa kiroho. Hallelujah. Utajiri huo huwa hidden, ni kama treasure ile ambayo Biblia inasema mtu alijua kashamba fulani Kana dhahabu, akaenda akauza shamba kubwa, aende nunue kale kadogo. Amen. Isaiah 45 verse 3. Isaiah 45 verse 3 inasema nitakupa, yani Mungu anasema na mimi nitakupa hazina za gizani, za mali zilizofichwa, za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hapa duniani tuna adui anaitwa Shetani. Ni mwizi, ni mharibifu, ni mchinjaji, ni muuaji, na huwa anaiba destiny za watu, anaiba opportunity za watu, huwa ana corrupt mienendo ya maisha ya watu, ana corrupt maisha ya nchi kama hii tunaishi Kenya. Anatuibia utajiri wa kiroho, anauficha. Lakini tunapotafuta uso wa Bwana, tunakoroga nguvu za Bwana ambazo utangulia mbele yetu. Isaiah 45 inasema nitaenda mbele yako. Mstari wa kwanza, nitaenda mbele zako, ndio ahadi ya Bwana. Nitaenda mbele yako. Alafu anasema nini? Nitakupa utajiri, the treasure of darkness and hidden riches, mambo ambayo hakuna mtu wa familia yenyu amesha attain. Hakuna mtu wa ministry yenyu amesha attain. Yes. You can be a partaker of great treasure of the Holy Spirit by seeking the face of God. Hallelujah. Ndiposa Daniel alikuwa a partaker of great wisdom of God, treasure of wisdom. Akafunguliwa macho, akaonyeshwa mpaka mwisho wa dunia. Ndiposa John ule andika Revelation, Mungu alimfunulia moyo wake, akamfunulia treasure, siri za Mungu zilizowekwa. Ndiposa Daniel aliweza kujua, haleluya, makusudi ya Mungu na mfalme. Mfalme aliota ndoto katika Daniel chapter 2. Aliota ndoto lakini hangeweza kujua sababu hakukuwa na capacity ya kiroho ya kuweza kuelewa, ya kuweza kupenya katika treasure ama bank ya kiungu ama area inayowekwa rasilimali za hekima ya Mungu. Hangeweza kupenya mahali pale sababu yeye alikuwa ni mtu wa kuabudu sanamu. Kwa hivyo moyo wake haukukuwa umetayarishika ama haukukuwa na nuru ya Mungu ya kuweza kuona makusudi ya Mungu. Haleluya. Lakini Danieli kama mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba mfalme alipoona maono akashindwa amesema nini na akasahau, sababu there was no relativity in his spirit. There was nothing connection. Watu wale wako nje hawaonagi kile tunaonaga. Hawezi kupata ujumbe ule tunapataga. Hapana. Hawezi. Danieli alipoomba, wandugu na wadada, Danieli alipoomba, what happened? Mungu akamfunulia. Amen. Mungu akafanya nini? Akamfunulia, kwa sababu Danieli alikuwa na access. Alikuwa na nini? Na access ya kuingia katika store ya Mungu. Alikuwa na access, amepewa ruhusa na Mungu wa ndugu. That's what I mean. Kama wewe una ruhusa ya kupenya katika store za utajiri wa kiroho, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Kwa sababu wewe ni nani? Ni mtu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wewe una ruhusa ya kuweza kuingia mahali ambapo Mungu ameficha siri zake. Ameficha siri zake. Una ruhusa ya kuingia mahali hapo na uweze kupokea makusudi ya moyo wa Mungu. Uweze kupokea nini? Makusudi ya moyo wa Mungu.
Ndugu na dada, una ruhusa umepewa na Mungu ya kuweza kupenya katika moyo wa Mungu. Haleluya. Na ujue mambo ambayo Mungu ametuwekea. Mambo makubwa hayajaingia mawazo ya watu. Mambo makubwa hayajaingia katika fikira za nani? Za watu. Mambo ambayo hakuna mtu ameshajua. Biblia inasema nini katika kitabu cha Wahibrania? Sisi, mimi na wewe, Mungu ametupa neema ama uwezo wa kuweza kupenya katika moyo wake na kupokea mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi, mimi na wewe, ndio Bwana ametupea ruhusa ya kuweza kuelewa ni nini anafikiria, ni nini anawaza, ni nini anawaza. Mimi na wewe tuna ruhusa, wandugu na wadada, wa kuweza kupenya katika uwepo wa Mungu, presence ya Mungu. Sisi ndio tunaweza penya katika uwepo wa Mungu, ili ya kwamba tunapopenya katika uwepo wa Mungu tunapokea siri za moyo wa Mungu. Tunapokea siri za moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio ambao tunaweza, ndugu na wadada, kupokea mambo ambayo Mungu amewasilisha katika ulimwengu na hajafunulia mtu, haijaonekana na mtu, haijaingia katika mawazo ya mtu, lakini wewe na mimi tuna ruhusa wa kupenya katika madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9. No eyes have seen, no ears have heard, no mind has ever conceived what God has prepared for those who love him. But God has revealed to us by his Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. Hallelujah. Yule Roho tuko na yeye ni Roho wa Mungu. Anajua kile kilicho katika moyo wa Mungu. Mambo makubwa hayajaonekana na watu, lakini kwetu sisi tumefunuliwa. Sio sisi tunaambiwa haijafunuliwa. Hapana, sababu Mungu hufunulia wapenzi wake moyo wake. Katika Zaburi anasema, the secret of God is with them that seek him. The secret of God is with them that seek the Lord. Wale watafutao uso wa Bwana, hawa ndio hujua makusudi ya Bwana. Wakati mwingine unaweza kosa kuyajua, lakini Mungu atakuongoza katika njia ya hekima yake. Hallelujah. Mungu anaruhusu tuweze kudig into his heart for divine hidden treasures. Tuweze kuingia moyo wake kwa maombi, kwa kutafuta uso wake. Tuweze kuingia mahali pasiri, tuelewe amepanga nini. Hallelujah. Kwa maisha yetu, kwa maisha ya ministry, kwa maisha ya nchi hii. At this time, this is the type of prayer that Kenya needs to, I mean, intercessor needs to pray. Maombi ya kutafuta uso wa Bwana juu ya nchi hii, such that they can be able to reach out to the heart of God and know what God has in store for Kenya. Amen. Not what people say. Si vile chama fulani nasema, sio vile gazeti imesema. Hapana. Let me give a testimony. Iko wakati siasa za Kenya zilikuwa na slogan, zilikuwa zinasema, acha tu niseme sababu ni ukweli, na mimi ni mtumishi wa Mungu, niko kwa madhabahu. This is my territory. Kuna wakati ambapo kulikuwa na slogan, Moi must go. Wangapi wanakumbuka? Tulikuwa tunaenda kupiga kura Gai. Kai muri ali. Yeye hamkupigia Moi kura, sisi tulipigia Moi kura. So there was a lot of, actually basi naona nyinyi wengine wengi hamjui hiyo. Ilikuwa na a lot of conflict. Moi na mapingamizi wake. Okay? Na sasa mpingamizi mmoja, watu wao walikuwa wengi na walikuwa wanasema Moi must go. Barabarani wanasema Moi must go. Everywhere in this nation, that was the song. Moi must, yes. And it was very, very clear that Moi must go. Sababu with numbers, wengine walikuwa hesabu wanasema Moi, ilikuwa inaonekana Moi must go. Hata mimi ni wa kabila ile ilikuwa nasema Moi must go. Lakini sikutokea na placard barabarani. So siku ya kupiga kura, nikaenda polling station. Siku hiyo ungekaa kwa polling station na mpige hadithi na mpige siasa. Those are many years ago. Na baada ya kucast my vote, you can guess hata mimi pale nilivote, eh? Si, kura ni siri, lakini you can just guess. So nilipotoka polling station nikaenda hapo nje kwa barabara, watu wanaimba siasa nini. Siku ya kukua mambo ya maguni, ni mashetani ingine imekuja. So people could say a lot of things. Mimi nikakaa kwa gari, nikaingia kwa gari, alafu nikasikia my spirit ikitaka coolness, nikafunga vioo. Nje watu wanaimba Moi must go. Alafu ndani yangu nasikia sauti ingine inasema Moi must come back. Ai, nikashindwa nini hii bwana? Nikanyamaza tu. Watu nje wanasema Moi must go. Na mimi yangu inasema Moi must come back. Nikasikia kama kichwa yangu ni wazimu. Nikakasirika sababu upande wa mwanadamu ni kama nilikuwa upande ingi, ni kama okay? Yaani nilikuwa nakubaliana na watu sababu ya vile ninaona. Lakini baada ya hiyo nikakasirika, nika drive nikaenda home. Nilipoenda home nikasema hata matangazo sitasikiza. Siku hiyo zilikuwa zinakuja kwa radio, tunasikiza radio the whole night. Nikasema sitasikia, mimi nikala. Lakini hiyo kitu ilikuwa inaniambia Moi must come. By kesho asubuhi nikasikia woi woi woi, zimechomwa, zimesomwa, zimesomwa, Moi is coming back. Moi is unasikia kama unasikia mbaya, lakini sababu Mungu alisema must come back. So I have learned the hard way. You must learn as a hard way kama mtu wa Mungu, ujue kusikiza Mungu. Sawa. Please, I'm not against two terms or one term. I'm not in one term or two terms. I'm not. Mimi ni mtu wa Mungu. Nasema kama waombezi tujizoeze kusikiza Mungu. Na hiyo haiwezi fanyika mpaka kwanza uvunje moyo wako, unyenyekee mbele za Bwana. Usisimame na mtu, ujifunze kukosa ubaya ndani ya moyo wako. Haleluya. Usisimame na jina ya mtu ama kabila ya mtu. Usimame na Mungu. Muulize Mungu, Kenya yetu inaelekea wapi? Atakwambia mambo wengine hawajasikia. Hata na ukiambiwa ingine utaambiwa unyamaze. Danieli alifunuliwa akasema hiyo siwezi kuwaambia mpaka mwisho wa dunia. Kuna mambo Mungu anaweza kukuambia si ya kuambia watu, si ya kutangazia watu. And that's the problem we have with these prophetic people in Kenya. I'm not sure kama Mungu anakuwaga amewaambia, lakini Mungu awasamehe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu na wadada, seeking the face of God, benefit yake ni kwamba inatusaidia kupenya katika moyo wa Mungu na kupokea siri za moyo wa Mungu. Number 3, kutafuta uso wa Bwana inatusaidia katika kupokea revelation, ufunuo kutoka katika kiti cha Mungu. Hapo ndipo Danieli katika Danieli chapter 9 verse 20 alipokuwa anaongea na kuomba, anasema nilipokuwa ninaongea na kuomba. Sababu saa ingine saa ile una seek face of God, unaongea na Mungu, unaomba. Hallelujah. Anasema basi nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika jonzi hapo kwanza akarushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Nimetokea ili nikupe akili upate ufahamu. Hiyo ni akili beyond hii yetu. Nimewapea mfano wangu. Nilikuwa na akili yangu, lakini Mungu alinipea akili yake ili nipate ufahamu ya kwamba he will not go, that man will not go, he will come back. I believe in revelation, and I know we can dig into the heart of God. We have that grace, lakini lazima sisi tuvunjike mbele za Bwana, tunyenyekee mbele za Bwana. Hawezi kupewa siri za Bwana zingine sababu already wewe umejialign na political party fulani. Naongea na waombezi, naongea na watu wa Mungu. For you to be able to get things right in the presence of God, lazima uwe mtu wa Mungu mkamilifu, mtu ambaye hawe influence na watu na slogan za watu, mtu ambaye hawe influence na kupewa kama mattress, sijui nini nyingine wanapewa, sijui nini nyingine wanapewa. Whatever you are given, hiyo inakuroga roho yako. Ni uchawi katika roho ya mtu wa Mungu, inaleta giza katika roho ya mtu wa Mungu. Ukipokea hongo, Biblia inasema hongo upofusha mtu. Ukishapokea hongo, pia wewe unakuwa a slave ya ule amekuhonga, unakuwa mtume wa ule amekuhonga. Hauwezi kuwa na msimamo wako. Ukihongwa umepokonywa msimamo wako. Usikubali kuhongwa na maneno. Unaweza hongwa na maneno matamu, unaweza hongwa na kala, mtu huyu ni wakala yangu. Unaweza hongwa na ukabila, unaweza hongwa na kule umetoka, unaweza hongwa na urafiki. Watu wa Mungu, kama tutaombea hii nchi, tusiwe watu wa kuhonga hongwa, sababu hongo ubend haki, hongo ubend haki. Hatuwezi kusimama na haki ya Mungu tukishahongwa. Kama nchi hii itapata wasaidizi wa kiroho, ni watu watakaosimama na haki ya Mungu na ukweli wa Mungu, ili Mungu awakubalie waweze kutap siri zake. Hallelujah. They can open up the heart of God and read ile maandiko Mungu ameandika. Bwana asifiwe sana. Wandugu na wadada, sisi waombezi ni watu ambao Mungu amewaaminia mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Danieli akafunuliwa, akaambiwa nimekuja kukupea nini? Understanding. Nimekuja kukupea nini? Insight. Biblia zingine inasema insight. Hallelujah. Mstari wa 23 unasema, at the beginning of thy supplication the commandment came forth, and I am come to show thee, for thou art greatly beloved. Therefore understand the matter and consider the vision. Mungu anakupea uwezo hata wa kuunderstand visions na kuunderstand mambo. Ati wakitangaza hii, maadui zako wakitangaza hii, ama watu wakisema ile, Mungu anasema nini? Utajua naye Mungu anasema nini. Watu wamekata kauli, mapepo wamekata kauli ile, naye Mungu amekata kauli gani? Ndiyo shetani ameleta haya magonjwa. Yesu alisema magonjwa haya si ya kifo, ni ya kumtukuza Bwana. Hiyo ni kusema Yesu alikuwa na insight and understanding magonjwa yamekuja kwa nini. Alikuwa anajua makusudi ya Mungu na magonjwa hayo. Kwa hivyo hata katika majaribu ambayo tunapitia na shida tunazopitia, wandugu na wadada, kuna portion kubwa ya Mungu, sababu shetani hawezi kuleta shida zake na majaribu yake kama Mungu hajamkubalia.
Kwa hivyo tutasikiza shetani ama tutasikiza Mungu? Jambo limetendeka na sisi tunarudi kwa Mungu, tunapiga magoti, tunanyenyekea. Mungu, jambo hili limekuja, ungetaka tuende namna gani? Tuwe kama Daudi. Haleluya. Pengine tuna suluhisho, lakini tunarudi kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka kumalizia, si kumalizia kabisa, lakini Bwana asifiwe sana. Kutafuta uso wa Bwana ni kupokea nguvu ambazo zinatayarisha mioyo yetu, zinatayarisha mioyo yetu ili iweze kupokea mbegu ya kiroho kutoka kwa Mungu, ili ya kwamba Mungu anaponena unaelewa. Haleluya. Katika kitabu cha Hosea 10 mstari wa 12, sow for yourself righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord, till he comes and rains righteousness upon you. Praise the name of the Lord. Nyakati za kutafuta uso wa Bwana ndizo hizi, lakini lazima tuweze kuvunja mioyo yetu. Wakati Biblia inasema break up your fallow ground, fallow ground ni shamba ambalo lina potential lakini halijachimbwanishwa. Mbegu zikitupwa haziwezi kumea sababu lina sangari, lina majani, nini. Fallow ground linahitaji kuwekwa jembe, lilimwe, linahitaji kukorogwa na jembe, linataka kuwekwa haro, linataka kuwekwa nini? Plow. Ina turn around hiyo shamba, iwekwe haro, ilimwe vizuri, ili mbegu ikiwekwa iweze kumea. Wandugu na wadada, yale mambo tunasikia tunahusiana nayo kama haya ya siasa na ile ingine, yanafanya shamba letu likose kuwa tayari kwa kupandwa mbegu ya kiroho. Ndiposa hata group zingine za watu lazima uziepuke. Mazungumzo ya watu wengine lazima uziepuke. Daudi anasema nini? Zaburi 1 na mstari wa kwanza anasema mimi, Psalms, Zaburi 1 mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wenye dhambi, wala kuketi baraza pa wenye mzaha. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Daudi alijua kutembea na watu ambao si haki wanaharibu shamba yangu, shamba ya kiroho. Kila mtu hapa ni shamba la Mungu, ndio Biblia inasema. Na kila mtu ana potential ya mazao ya kiroho. Kila mtu ana potential ya maono ya kiroho. That's what I mean. Kila mtu ana potential ya kutumiwa na Mungu. Kila mtu ana potential ya kuriliziwa mbegu za kiroho na ziwe na mazao. Kila mtu. Lakini shida, shamba la roho yako imekaa namna gani? Unapotembea na watu ambao hawamchi Mungu, na watu wasio haki, watu ambao wanaosimama katika njia za dhambi, basi shamba lako linaanza kumea magugu, linaanza kumea manyasi, linaanza kukauka. Naomba kila mtu akatae katika jina la Yesu. Hiyo ni kusema hata marafiki associate, kama wewe ni mwombezi, chunga associate wako. Chunga ni kina nani hao unaombaga nao, ni kina nani hao unatembeaga nao, ni ujumbe gani unasikizaga, ni maunabii gani kwa hii TikTok unasikizaga, ni wahubiri gani unasikizaga, shamba zao ziko namna gani hawa, mazao ya unabii wao, mazao ya mahubiri yao, mazao ya maisha yao ni nini? Sababu itakuwa affect negatively. Ndiposa unaona waombezi tunakaa maisha mangumu, sababu dakika kidogo tumeungana na watu ambao wanaweka shamba zetu magugu. Yesu akasema wachana na hiyo magugu. Ukimea magugu, Yesu atasema wachana na hiyo magugu. Itakuja kungolewa siku ya mwisho, itachomwa. Kuna watu Biblia inasema sisi tulitabiri mbele zako, naambiwa kwendeni, siwajui. Walikuwa ni manabii, walitabiri, lakini shamba zao zilikuwa na magugu. Yesu akasema wacha magugu yakuwe pamoja na ngaa, siku itakapokuja tutang'oa hiyo magugu tuchome. Na nimesema, ndio Biblia inasema watu wengine wakapiga mlango kwa Yesu, wakasema sisi ni wale manabii wako, ati nyinyi. Yesu akamwambia potelea mbali, hata siwajui. Na hapa duniani wanatutisha, kumbe hata mbinguni hawajulikani.
May God forbid in Jesus name. May God forbid in Jesus name. Kwamba hapa Mizpah katika huduma hii waombezi wale wanakuja kutafuta Bwana hapa watakuwa watu kama hawa. Hallelujah. Maombi haya kumtafuta uso wa Bwana ni maombi ambayo yana nguvu ya kuchimbuanisha maisha yako na kuyafanya tayari. Yana ujumbe ambayo yanafanya maisha yako kuwa tayari kupokea kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Mstari wa mwingine tulikuwa soma mstari wa kwanza, tumalize hapo. Okay. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana kutwa. Watu lazima tuwe watu wa kumeditate, kutafakari mambo mazuri ya Mungu, to train our mind, to train our spirit, to train mawazo yetu. Kila asubuhi jaza mawazo yako na ukweli wa Mungu. Kila dakika unapotembea jaza mawazo yako na ujumbe ambao una uhai ambao unaweza kukujenga. Praise the name of the Lord. Kama tunataka kuwa watu ambao hisia zao za kiroho ziko uhai, hazijakufa, lazima tujitenge na association za watu na association za mahali ambapo hapana utukufu wa Bwana. Lazima tujitenge na matendo ya dhambi. Daudi akasema hiyo ndiyo furaha yake. Leo katika jina la Yesu naomba kila mmoja wetu aweze kuwa mtu ambaye anapopiga magoti mbingu inakubaliana na yeye. Oh, hallelujah. Kama Danieli, mbingu inakubaliana na wewe. Yesu alipoenda mlimani hawakufasta siku nyingi. Walipofika mlimani juu wakiwa na mitume, mbingu ikafunguka. Hata wewe uwe mtu wa kufungukiwa na mbingu. Uwe mshirika wa mikutano ya mbinguni. Unapolala kwako, kuwa mshirika wa mambo ya mbinguni. Tunapokuja hapa Mizpah, tuambie hiyo siri ya Mungu, tufunulie ili tuombe right, tuombe sawa na makusudi ya Mungu. Sababu faida nyingine ya kusiki uwepo wa Bwana ni kwa sababu namba moja, tutaomba ukweli wa Mungu na tutatembea, nishikanishe hizo mbili, katika ukweli wa Mungu. Tutatembea katika ya tatu, haki ya Mungu. Tutatembea katika njia sawa na zile Mungu anapenda. Naomba katika jina la Yesu mbingu iwe ikitufungukia ili tutembee sawa na njia za Mungu, tuombe sawa. Biblia inasema you don't receive when you pray because you pray amiss. You don't pray right. Sababu usipoomba kile ukweli wa roho ya Mungu ama kile Mungu anataka kutenda, you are praying wrong. Utachoka peke yako, utakuwa frustrated peke yako. I pray in Jesus name the spirit of God of revelation to come upon your life. Ukiwa hapa Mizpah mbele za Bwana, ukimngojea Bwana, ukitafuta uso wa Bwana, in the mighty name of Jesus. Ninaomba wandugu na wadada, kuwe na watu ambao mbingu itawafungukia kwenye madhabahu haya, waanze kuona makusudi ya moyo wa Mungu. Hata mimi najiombea kama kiongozi wa madhabahu haya, nianze kufungukiwa na mbingu ya Mungu vile Danieli alikuwa anafungukiwa na mbingu na Mungu. Nianze kuona mawazo ya moyo wa Mungu, nijue ni mambo gani Mungu anataka nitimize, nijue ni mambo gani Mungu anataka niombe, na nijue Mungu anataka kufanya nini. In the mighty name of Jesus. Nijue njia za Mungu, nijue mielekeo ya Mungu. Oh yes, karapu shakaraba. Tunapokuja mbele za Bwana, kama nilivyotangaza, tutadedicate next Friday kuwa siku kubwa, prophetic season ya kupokea neema hii ya uso wa Bwana in the name of Jesus. Tuombe Bwana atufungulie hiyo neema, atujazie hiyo neema in the mighty name of Jesus. Jumaa ijayo katika jina la Yesu, wiki hii yote ni maombi yetu. Tunaomba Bwana, nisitembee peke yangu, fungua macho yangu ya ndani, fungua masikio yangu ya ndani, ili niwe nikiomba kile kiko katika moyo wako, niwe nikiitana mbinguni katika sauti naeleweka mbinguni, kama Danieli aliitana mbinguni na sauti naeleweka mbinguni, akatolewa ufunuo, akajua Mungu anataka kufanya nini in the mighty name of Jesus. Oh, akajua maandiko ya ukuta mene mene tekeli yanasema nini, sababu angesoma maandiko ya mbinguni. Kuwe na watu wanaosoma maandiko ya mbinguni katikati yetu, kuwe na watu wanasoma maandiko ya kibingu, si maandiko ya dunia, maandiko ya kibingu.
Oh, natamani kwako katika jina la Yesu. Natamani Mungu afungue macho yako, akupe hekima. Danieli akaambiwa, nimekuja nikupe hekima na akili na ufahamu. Watu wa Mungu hapa wapewe ufahamu wa kuelewa maandiko ya mbinguni, waelewe maandiko ya mbinguni. Nasema waelewe, waendewe kama Danieli. Rapaka raba. Wangapi wako kama mimi wanasikia, yes, I want to know, to understand the writings of heaven. Hata maandiko aliandika juu ya adui zetu, aliandika ukutani kwa sababu ya Nebukadneza alikuwa amekasirisha Mungu. Mungu akaandika na mkono wake, mene mene tekel, ya kwamba ufalme wako umefika mwisho. Hakuna mtu angesoma, Danieli peke yake. Naomba katika madhabahu haya kuwe na watu wanaweza soma repelebe, in the name of Jesus. Shakaraba repelebe, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh Bwana, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako. Mbingu itufungukie, mbingu itufungukie, mbingu itufungukie, mbingu itufungukie. Oh, mbingu itufungukie Baba, mbingu itufungukie Bwana, mbingu itufungukie Roho wa Bwana, mbingu itufungukie Yesu, mbingu itufungukie Bwana, mbingu itufungukie Bwana, mbingu itufungukie Bwana, mbingu itufungukie. Wacha tuwe na wakati wa kumsihi Bwana kama Danieli, tumsihi Bwana kama Danieli, atufungulie mbingu yake, atupe hekima, atupe akili kwa mambo ya kiroho, atupe akili, atupe akili kwa mambo ya kiroho, atupe akili kwa mambo ya kiroho, atupe akili kwa mambo ya kiroho, atupe akili kwa mambo ya kiroho. Shikarapuraba repelebe rapakarabo shetalaba repekaraba ramaraba shelebelebe rapakaraba. Uwe ni wakati wetu wa kumsihi Bwana, wakati wa kumsihi Bwana, wakati wa kumsihi Bwana. In the name of Jesus. Shatalaba sekerebe sheparaba shakaraba shetalaba repekirebe shalaba repekarabo shatalaba reperebe shantalaba selebe.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.